Mto Yordani umejaa. Walipokanyaga na sanduku la agano, walipoanza kuyakanyaga maji, wakakanyaga maji, yale maji ya huku yakazuiliwa, alafu haya ya huku yakaruhusiwa kwenda, yakaenda yote yakaisha, huku yamezuiliwa. Alafu makuhani walipofika katikati ya yale maji, wakasimama na lile sanduku la agano, wakakaa katikati. Alafu mkutano ukaja. Ulipofika hapo, kwanza, jambo la kwanza, wakachukua mawe 12 wakarudisha kwenye kituo kwenda kuweka alama. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu wanapopita kuna baki alama. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Weka alama sasa na wewe jioni ya leo, weka alama. Sio tu moyo wa ushujaa tu, lazima utakapopita weka alama kwamba hii alama ni fulana alipita hapo. Umeshaweka mara ngapi alama katika safari yako ya Ukristo? Ili watu wakipita hapo wanasema hapo aliwahi kuwepo mtu fulani ndiye aliyefanya hivi. Weka alama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaweka alama kule, alafu wakarudi, wakavuka, wakavuka.
Amina.
Baada ya kuwa wamevuka, na wale sasa makuhani nao wakatoka, wakavuka, alafu maji yakaruhusiwa kuvuka. Wale wa Kanaani, Yeriko, mioyo yao ikazidi kuyeyuka. Mambo ya kishujaa, mambo ya kishujaa. Kwa hiyo na wewe sasa jioni ya leo, kama utakuwa na moyo ambao sio wa kishujaa, hauwezi kufanikiwa. Ulimwengu wa leo unahitaji watu mashujaa. Ulimwengu wa leo unahitaji watu wenye mioyo ya uhodari, mioyo ya kijasiri, ndio wanaohitajika katika ulimwengu wa sasa, maana ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ulimwengu wa leo unahitaji watu wanaowaza mambo makubwa. Usiwaze vitu vidogo vidogo, nawaza vitu vidogo vidogo tu, nawaza vitu vidogo vidogo. Waza kufanya mambo makubwa. Kama ni kwaya, wazeni kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mnawaza kulima cabbage. Hizo wanalima hata yani yeyote analima tu. Yani wanalima hata yani hata asiye na mtaji anaweza akalima. Kwani ni shilingi ngapi? Na zenyewe zinashindikana. Wazeni kufanya mambo makubwa. Yaani kila mmoja, unajua hapa tulipo kuna mtu hawazi lolote. Hapa tulipo kuna mtu hawazi lolote hapa. Ninajua kabisa, japo kuwa sipimi, sijui ni nani, lakini mimi mawazo yangu yananituma kusema kwamba kuna mtu hawazi lolote. Yaani yupo tu yeye amekaa, naona kuna kucha, ni asubuhi bwana, asubuhi kucha, jua linazama, jua la rohoni mwangu, mpendwa Mwokozi wangu, usiku gi. Yaani yeye yupo tu, kuna kucha, jua linazama, yupo ametulia tu. Waza, uwe na wazo, uwe na wazo la kusaidia mahali fulani, uwe na wazo la kutatua changamoto ya watu. Yaani watu walioko hapa, sisi tuliomo humu kanisani tuna changamoto, lakini pia hata wale walioko kule nje wana changamoto. Sasa kwa sababu wewe una moyo wa uhodari, wewe ni shujaa na ni jasiri, lazima uwaze namna ya kusaidia kutatua changamoto za watu. Bwana asifiwe.
Amina.
Uwaze kwamba sasa hilo kanisa la Chemchemi, changamoto walionayo, madirisha yako yanaanguka, hiyo ni changamoto. Unawaza kutatua hilo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa la Chemchemi hawajapiga hata lipo. Unawaza kutatua changamoto hiyo. Lakini si hivyo tu, hata huko nje kuna majirani wana changamoto za aina mbalimbali. Wana changamoto, wana changamoto, wana changamoto. Yaani mpaka ninawaza sijui niseme jambo hili, lakini huenda nikamkwaza mtu. Yaani mtu mmoja aliona watu wana wa Israeli. Unaona? Ile changamoto ikapungua. Watu walijaa. Nilishuhudia kuona watu wamejaa. Bahati nzuri na yule msagaji niliyemleta pale, yeye bwana, yule kijana alikuwa ni Mwadventista Msabato, ametulia. Na yeye aliweka mambo fulani. Juzi juzi tulikuwa tunaongea kwa simu, yuko Mwanza sasa hivi. Tulikuwa tunaongea kwa simu, anasema bwana Mzee Beni, bwana mimi pale siri niliyoitumia huenda kuijua ya kujaza watu. Uliponiambia nitakuwa nawasilisha shilingi 30,000 baada ya lita 5 kuisha, ukaniambia maunga yatakuwa ni ya kwangu, na mimi nilienda kumwambia Mungu, tajiri yangu ameniambia niwasilishe 30 baada ya lita 5 mafuta kuisha, naomba utende muujiza. Kila ongezeko nitakalolipata lazima nikutolee zaka na sadaka kwenye ile ongezeko. Yeye aliniambia juzi hiyo. Miaka imeshapita mingi.
Watu walikuwa wanapanga foleni, wanajaa mashine na unguruma hadi anapoza kwanza, kama siku za soko ilikuwa ni kupoza. Alafu akaweka utaratibu yeye mwenyewe, na mimi nikamwacha, nilikuwa nakuja nachungulia, anasema huyu naye sasa, huyu ni hatari. Alafu sasa anapiga kisukuma cha ndani. Kwa hiyo akija Msukuma anapiga kisukuma cha ndani, akija Muha anapiga kia cha ndani, akija mwingine hivyo hivyo. Kijana yule akavuta Wasukuma kutoka kule Kitali, wote foleni pale, akavuta watu wote huku, watu wa kutoka kule wote wakajaa. Alafu sasa Msukuma akija kusaga yeye ni debe tatu gunia. Kwa hiyo wote foleni mule. Sasa hiyo wazo linanikumbusha kuwaza kutatua changamoto. Hapa tulipo tuna changamoto. Sasa usikae tu ukatulia kwamba mpaka watu wawe wengi ndipo, yani mpaka watu walete hoja juu ya lile jambo. Wewe waza kutatua changamoto za watu. Bwana asifiwe.
Amin.
Huo ni ushujaa, huo ni moyo wa ushujaa, sio moyo wa kawaida. Sio moyo wa kawaida. Sasa katika safari yetu ya maisha, wale wote waliofanikiwa ni watu ambao wamekuwa na moyo wa ujasiri. Na wewe sasa, ndugu yangu mshiriki wa kanisa la Chemichemi, kama hatutakuwa na moyo wa ujasiri ni vigumu kufanikiwa. Lakini pia kama hatutakuwa na moyo wa kujinyima, hatuwezi tukafanikiwa. Sikiliza Paulo anachokizungumza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 fungu la 24 uende mpaka fungu la 27. Sikiliza anachokizungumza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 24. Neno la Bwana linasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio
Inasema hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio
hupiga mbio wote,
hupiga mbio wote,
lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
lakini apokeaye zawadi ni mmoja?
Pigeni mbio namna hiyo
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
ili mpate.
Na kila ashindanaye katika michezo
Rudia. Hujizuia katika yote.
hujizuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo,
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo,
bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
lakini sisi tupokee taji isiyoharibika. Twende twende twende.
26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo,
Paulo anasema hata mimi napiga mbio hivyo hivyo,
si kama asitaye, pigana ngumi vivyo hivyo,
si kama asitaye. Twende, napiga ngumi vivyo hivyo,
si kama apigaye hewa,
si kama apigaye hewa,
bali nauteka mwili wangu na kuutumikisha,
bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha sawa,
isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Paulo anaeleza habari za mashindano yale yaliyokuwa yakifanyika kule Mashariki ya Kati, kwamba wanaofanya mashindano ya michezo hujiandaa, wanajiandaa, wanajinyima. Wale wanaokimbia wanajinyima, wanakuwa katika kambi, wanajiandaa, wanajizuia na mambo mengine yote ili kusudi waweze kufikia lengo ambalo wamekusudia, na mwisho wa lengo lile kuna zawadi. Bwana asifiwe, haleluya.
Amina. Amina.
Na mwisho wa lengo lile kuna zawadi. Na mimi vivyo hivyo napiga mbio, lakini anasema sipigi mbio bure. Bwana asifiwe.
Amina.
Tena akasema anapiga hata nini?
Ngumi.
Si kama pigaye hewa. Kwa kila akipiga inadaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Si kama anayepiga hewa, maana yake akirusha tayari. Alafu sasa wewe eti ukae legelege, ukae tu yani unakaa tu yani upo huwazi hata kutatua changamoto, huwazi hata jambo fulani, huwazi lolote, yani wewe umetulia tu kama vile uko umeshakaa kwenye starehe kule mbinguni. Ni makosa. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uwe na moyo wa ushujaa, ushujaa mwingi. Chemichemi tunapaswa kuwa na moyo wa ushujaa. Haijalishi tuko wachache kiasi gani, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wale walio na woga ni watahadharishe, wale walio na woga kama wale wapelelezi 10 wale, tafadhali sana. Kuna watu wana woga, kila analoliona yeye kwake ni mlima.
Kila analoliona yeye kwake ni tatizo. Akikutana na yeye hapo kwa kweli tuna mambo mengi ya kufanya. Hivi nyinyi hamuoni kama tuna mambo mengi ya kufanya? Yaani nyinyi hivi huwa hamuangaliagi, hivi hamuonagi? Wewe shida iko wapi? Kwani Israeli hawakuingia Kanaani?
Waliingia.
Waliingia. Lakini hawa walioanza safari walipofika hapa Kadesh walimwasi Mungu kwa kuanza kumnungunikia. Baada ya taarifa ya wana wa Israeli wakasema, ni afadhali tungeikufa humu jangwani. Kwa kweli Mungu aliwajibu kilio chao. Haleluya.
Amina.
Mungu alifanyaje?
Aliwajibu kilio chao.
Walisema hivi, ni afadhali tungekufa hapa jangwani, mmetuleta huku ili watoto wetu na wake zetu waende mateka. Kweli walifia jangwani wote wote, kasoro wawili tu waliokuwa waaminifu, Yoshua na Kalebu basi, lakini wengine wote hakuna aliyevuka kwenda Kanaani. Kwa hiyo mawazo yako yanaweza yakakuletea shida, yanaweza yakakujengea tatizo bila kujua. Mawazo ya wana wa Israeli ni afadhali tungefia humu jangwani, ni afadhali tutafute akida turudi kule Misri tulikotoka, ni afadhali kwa kweli tupotelee humu. Yale mawazo yaliwaathiri hadi hawakufika Kanaani. Unaweza usifikie malengo yako kutokana na mawazo uliyonayo. Unakaa kwa kujinyanyapaa, unajihafifisha mwenyewe, unakuwa na mawazo hasi. Yale mawazo hasi unayoyazungumza mara kwa mara, usifikiri yanapita bure. Bwana asifiwe.
Amina.
Hayapiti bure. Haya maneno ukiyaona ni kama maneno ya kawaida. Ni afadhali tungefia jangwani, ni afadhali tungefanya nini? Mungu akasema, mnataka kufia jangwani hilo tu, hamufiki. Hakuna aliyefika isipokuwa wale mashujaa wawili, Yoshua na Kalebu peke yao ndio waliovuka na kufika. Walijaribu kuwatia moyo watu lakini ikashindikana. Walipokuwa wanawaambia yale majamaa yanakula watu, wanasema jamani, ile nchi ni nzuri, Mungu akitufurahia tutaingia, tuna uwezo wa kuimiliki, tuna uwezo wa kutawala nchi ile, maana Mungu alishatuahidia, lazima tuende tusonge mbele. Yeye anasema mtakufa, wanawadanganya, mtafiako, wanawadanganya, wasiwadanganye. Kwa kweli walifia njiani wote, isipokuwa watoto wao ndio waliofika. Wale ambao walisema mmeleta watoto wetu ili wawe mateka, hao ndio waliofika kwenda kurithi nchi ya Kanaani. Unaweza ukawa unazungumza zungumza, unafikiri ni mambo mazuri, unafikiri unawasaidia watu, unafikiri unawatia moyo, kumbe unawatia moyo kurudi nyuma, na matokeo yake yale unayoyazungumza, yale ambayo unawaingizia watu yatakuletea hasara ya maisha yako ya hapa duniani, lakini pia hata mbinguni. Bwana atusaidie.
Amina.
Uwe na moyo wa ushujaa mwingi. Haleluya.
Amina.
Uwe na moyo wa ushujaa mwingi. Sikiliza huyu mtu Caleb huyu. Katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 14 fungu la 6 la 7, yani ile Yoshua sura ya 14 inaeleza habari za Kalebu, namna ambavyo Kalebu umri alionao na namna ambavyo mapambano aliyoyafanya. Ana moyo wa ushujaa huyu, ni jasiri, yuko tayari kupambana. Sikiliza, soma Yoshua sura 14. Hebu anza sura 14 fungu la kwanza.
Yoshua sura ya 14 fungu la kwanza.
Ndiyo.
Kisha hizi ndizo nchi ambazo wana wa Israeli walizitwaa katika nchi ya Kanaani.
Sikiliza.
Ambazo Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni.
Eleazari kuhani Wewe unasema Yohana mwana wa Nuni na Yoshua mwana wa Nuni. Twende.
Na vichwa vya nyumba za mababa wa kabila za Israeli waliwagawanyia. Fungu la pili.
Nenda fungu la 6.
Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali.
Ndiyo.
Na Kalebu mwana wa Yefune
Na Kalebu mwana wa Yefune
huyo Mkenizi akamwambia, Wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa,
Akasemaje? Wewe wajua hilo neno ambalo Bwana alimwambia Musa,
huyo mtumishi wangu, katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa Katika Kadeshi Barnea,
Tulipokuwa katika Kadeshi Barnea, walipokuwa pale Kadeshi ndipo ambapo mjadala ule ulipofanyikia wa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Sawa, endelea.
mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu.
Sikiliza, Yoshua wakati wanafika hapa Kadeshi, Yoshua alikuwa na umri wa miaka 40. Kalebu alikuwa na umri wa miaka 40, ndio.
Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadeshi Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi,
Alikuwa na umri wa miaka 40, ndio, twende.
nami nilimletea habari tena
Anasema nami nilimletea habari tena
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu,
Lakini wale ndugu zangu
lakini wale ndugu zangu
waliokwea kwenda pamoja nami
waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu,
waliiyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu
ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
kwa utimilifu. Fungu la 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo
Na Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo
akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga
nchi ambayo miguu yako imekanyaga
itakuwa ni urithi wako wewe
itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele,
na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako
kwa sababu wewe ulimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu.
kwa utimilifu.
Nenda sasa basi.
Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45
Miaka hii 45
tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo,
tangu wakati huo Musa alipomwambia, Bwana alipomwambia Musa neno hilo.
wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimewapa miaka 11.
Na sasa tazama.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi
Sikiliza Kalebu anaposema hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi.
kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma,
Anasema ana nguvu vile vile kama kipindi kile alipokuwa na miaka 40, kipindi anatumwa na Musa. Ndiyo,
kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo,
kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo.
na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa,
Anasema hadi sasa nguvu zangu ndivyo zilivyo vile vile,
kwa vita na kwa kutoka nje
kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
na kuingia ndani.
Hata ukikomea pale, sikiliza, hii ni habari ya Kalebu ambaye alikuwa pamoja na Yoshua wakati wanakwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, lakini anajaribu kurudisha historia nyuma wakiwa pale Kadeshi, akiwa na umri wa miaka 40, Musa anamtuma pamoja na wale wapelelezi wengine, jumla wakiwa 12 kwenda kuipeleleza Kanaani, akiwa na umri wa miaka 40. Sasa hapa wameshafika Kanaani, imepita miaka 45. Maana yake ana miaka mingapi?
80.
85. Caleb hapa na miaka 85. Lakini anasema bado nguvu zangu ni zile zile kama nilivyokuwa kipindi kile ninatumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Bado nguvu zangu ni zile zile. Sasa anasema nipe mlima huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaomba kupewa urithi katika mlima ule. Nipe mlima huu. Anasema niko tayari kwa vita, kwa kutoka, niko tayari. Historia inasema Kalebu alikuwa ana nguvu za kutosha. Miaka 85, jicho lake halijapofuka, nguvu ni zile zile kama alivyokuwa na umri wa miaka 40, miaka 85. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni shujaa, ni mtu mwenye nguvu. Mzee Mariko miaka 85. Hadi amecheka na kucheka. Kalebu alikuwa anapiga mieleka. Alipokutana na wale wa Kanaani wale, ilikuwa ni mieleka, piga piga na kunja anarudisha nyuma. Kunja na miaka 85, anakunja anarudisha nyuma. Leo hii mzee wa miaka 85 ndugu yangu. Ai ai ai. Ameisha. 40 mtu ameisha. 40. Kwisha. Lakini jamaa Anasema niko tayari kwa vita, wewe nipe mlima huu, nipe mlima huu. Na kwa kweli mlima ule aliumiliki. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe leo hii miaka 30 unalegea. Nimeisha. Si yani mimi nimeshaisha. Sasa ukaimbe mimi nimeshaisha. Sasa tunaenda sehemu fulani tukalime, mimi nimeisha. Wewe yani tunashuhudia vijana wadogo nguvu hawana. Hawana nguvu za kupambana. Lakini hawa jamaa anasema miaka 85 hii nilionayo, miaka 45 tangu kipindi kile nikiwa na miaka 40 ninatumwa, bado niko vile vile, niko tayari kwa vita, niko tayari kwa kutoka nje na kwa kuingia, niko tayari, ni shujaa. Wanatakiwa watu wenye moyo wa uhodari na ushujaa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwani Adamu una miaka mingapi?
42.
Unaweza?
Unapishi 84. Unapima.
Unaweza? Adam, unaweza?
Ya.
Yani
Ngumi. Kwa nini? Ni mbaya sana. Ni mbaya.
Kisha bali yani watu yani kizazi hiki yani ni watu ambao wote tumekata tamaa, yani unaangalia mtu anaenda yani kama vile ameshakata tamaa, yani hana matumaini yoyote ya kuishi, lakini kumbe ni kwa sababu ya mawazo tu. Yani yale mawazo kisha yaingiza ya kukata tamaa, umeenda na maji mapema. Ni waombe wa chemichemi, msikate tamaa. Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Usikate tamaa, una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Una uwezo nyinyi hapa, hakuna ambaye hana uwezo hapa, hayupo.
Amina.
Asitudanganye, labda mgonjwa. Mgonjwa ni sawa, lakini ambaye si mgonjwa kwamba hamna. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Vijana tuheshimiane. Wale mnaosema ni wazee tuheshimiane. Bado labda kama wewe ni mgonjwa tu, lakini kama si mgonjwa bado tuna nafasi ya kufanya kazi kubwa, kazi kubwa. Haleluya.
Amina.
Unajua, sikiliza nikwambie. Sijui hili litakuwa zuri. Zamani tulisimuliwa wazee walikuwa wanasamehewa kodi. Najua nyinyi mmekuwa juzi hamvijui vya kodi nadhani. Wilson, mambo ya kodi unajua? Sawa. Kio mambo ya kodi, ulipa kodi wewe? Kama miaka mingapi? Fikiri hamna. Hamna. Acha hii ya kipande ile tunaita ya kichwa hamna. Acha ya baiskeli. Kodi ya kichwa. Sasa huko nyuma walikuwa wanasamehe wazee. Kulikuwa na misamaha ya wazee kulipa kodi. Sasa tulisimuliwa hivi. Ilifika mahali fulani wakawa wanawaita wazee. Jamani wazee nyote mtakusanyika, balozi anaalika wazee, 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 kuna msamaha wa kodi, wanataka kuchukua orodha yenu, mtaenda pale kwenye ofisi ya kijiji, ofisi ya mtendaji, ya katibu kata, katibu tawi. Mtaenda kwenye ofisi ya katibu tawi, sawa, eti wazee wanaenda pale, wakishaenda wanakujikusanya. Wanasema sasa wazee tumekuja kwa ajili ya kuorozesha wazee ambao watasamehewa kodi, lakini hatuwezi kuwasamehe hivi hivi. Hakuna mchezo. Kuna baadhi yenu lazima humu watalipa. Haiwezekani, hatutaki uzembe. Sawa umezeeka lakini mna uwezo fulani, yani uzembe uzembe hatusamehe hivi hivi. Kwa hiyo wameandaa kuku hapo. Wanasema sasa mtakimbiza kuku. Kimbiza atakayekuwa wa kwanza kukamata, wa pili anayefuata na watatu na wanne na watano, hao ndio wanasamehewa. Sawa? Sawa, wazee, sawa mpo? Kwenye mstari. Wengine sasa migongo kwenye mstari. 1 2 3 twende. Naona wazee yenye nguvu kubwa. Kamata, wanahesabu huyo amekamata, huyo alifuata, huyo alifuata, huyo alifuata. Sasa kukatia hapa nyinyi huko, hebu sogeeni huko. Anaenda sasa vifua mbele hapa, wanafikiri kwamba wanaenda kusamehewa.
Baadaye wanaambiwa sasa nyinyi bado mna nguvu, nyinyi mna nguvu, tutawajadili mwaka kesho, mwaka huu mnalipa. Umetudanganya bwana. Mtalipa. Hakuna, mnalipa, mnalipa. Wanaandika na majina yao. Nyinyi mliobaki njooni, nendeni huko waandike. Wanaenda tu, tumeshachoka. Twingine kuna twingine walipoanza safari tu kalianguka, twingine wakatupitia. Kumbe walikuwa wazee wengine wanajifanya wazee. Unaona? Sasa sote tulioko hapa bado tuna nguvu za kufanya mambo makubwa. Sasa wakafika sehemu wakasema, lakini hawa wote kweli? Hamna, kuna wanaoweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana sasa watu walitaka kudeka. Mwingine akasema, kama ni hivyo, hamna mimi wasiniandike. Wengine walianza kujiengua pole pole. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengine wanajifanya, yani mtu anajifanya legelege, yani anajifanya, kumbe alikuwa na nguvu ya kufanya kazi, angeisaidia jamii, lakini pia angelisaidia hata kanisa. Unakosea. Bwana asifiwe.
Amina.
Unakosea. Usisubiri eti muwe wengi, usisubiri eti mpaka aje fulani mwenye nguvu. Ninyi wenyewe jinsi mlivyo hivyo mnaweza mkafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tulipoenda kutoa wito kwa ajili ya pesa ya ujenzi, ya ununuzi wa gari pale mzani, niliwaambia kisa kimoja. Unajua hawa hawakujua. Hawa hawakujua. Hawa tulienda kukata cabbage pale, wanakwaya. Tulipoenda kukata cabbage pale, tukaangalia gunia la debe 10. Akasema watalibeba wanawake, lazima walibebe. Mara sasa walikuwa wamesha wanaume sasa tuko wawili bwana, nyinyi mko wengi. Kwa hiyo mnaweza. Wanaume kila je wanaume watalibeba hili. Sasa sikilizeni, na nyinyi hili mlipeleke wapi? Pale kwenye pikipiki. Mbona mlishuhudia gunia liliendea juu juu, mwingine ameshika hapa, mwingine ameshika hapa, mwingine linaenda linaanguka, linainuka, linaenda mpaka wakawa wamelifikisha. Nikasema kumbe huwa kuna mchezo fulani, wakiwa peke yao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, ila kwa sababu ya kutoelewa sasa, basi anasema mpaka fulani awepo, mpaka tuwe wengi, mpaka sio hivyo. Kufanya mambo makubwa hakuhitaji mpaka tuwe watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa maadamu tu uwe na moyo wa ushujaa. Waliofanikiwa wengi ni kwa sababu walikuwa na moyo wa ushujaa. Haleluya.
Amina.
Miaka 85 mtu anasema bado leta mlima huu. Alafu mimi hapa miaka sijui mingapi? 40. 40. Kweli? Baada ya 45 mbele ili ulingane na Caleb ambaye alikuwa anapambana na wavamizi. Bado miaka 40 na hizo tutafanya mambo makubwa. Bwana akiwa mbele yetu.
Amina.
Lakini kubwa katika yote ameambiwa atakapoenda sawasawa na maelekezo ya Torati. Yoshua aende sawasawa na maelekezo ya Torati, ndipo atakapofanikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Yaani unapokuwa na moyo wa ushujaa, usiende nje, usitoke nje ya Torati. Kaa katikati ya Torati humo. Maana kama ni siku sita fanya kazi ni Torati. Haleluya. Hiyo ni Torati hiyo. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, hiyo ni Torati. Tembea ndani ya Torati. Tutafanya mambo makubwa, tutapiga lipu, tutaweka haya tutayabandua haya. Ikaya tuyabandue. Sasa ule mfano wa hawa watu niliwaambia kule Mzani. Jamani, chemichemi. Haya, na kwa chemichemi mnisamehe kidogo hapa. Niliwaambia nikasema sikilizeni. Tunapokwenda kuchangia gari kuna watu wako wanatetemeka. Wanasema milioni 300 ni nyingi. Lakini kwenye conference yetu, kwenye field yetu tuko wengi kiasi kwamba 3,500 tukitoa kwa uaminifu tuna uwezo wa kununua gari ya milioni 300 kabisa. Lakini kwa sababu kuna wengine walishaambiwa ni nyingi, basi hata 3,000 hawezi kuzitoa, maana alishaambiwa milioni 300 ni nyingi. Kwa hiyo yeye anachojua ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kumbe angelitoa 3,500 na wewe 3,500, 3,500, 3,500, tungemaliza tena mapema tu. Lakini kwa sababu aliambiwa na yule mpelelezi Ndani ya wale wapelelezi 12 sasa wale 10 kwamba hamtaiweza gari ya milioni 300 nyinyi. Nyinyi mna hela nyinyi za kununua gari ya milioni 300. Sasa si ni 3,500 ukizidisha hapo kama watu elfu ngapi? 80,000 tayari gari inatosha. Milioni 300 zinajaa na visenti vinabaki. Sasa nikawaambia sikilizeni, wewe usiangalie eti ni nyingi, fanya hivi, tufanye kama wale wanawake wa chemchemi walivyofanya kunyanyua lile gunia la debe 10. Debe 10 za cabbage nyinyi mnafikiri ni mchezo? Yaani huyo agusapo kidogo, hata yule mwenye kichomi wewe sio mpaka anyanyue eti hivi, wewe gusapo tu kidogo, lakini ionyeshe kwamba na wewe umeshiriki. Shika hapa na mwingine ashike hapo kidogo na huyu kidogo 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 kidogo, mwisho wake zile kidogo kidogo zinakuwa ni nguvu nyingi. Tutafanya mambo makubwa. Na kweli pale sisi tulifanya mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini hata kama hawapo hao wengi, ninyi wachache. Sisi tulinyanyua tukiwa wawili. Kama fumba jino, umba jino, likakubali, lilipokubali kunyanyuka tayari likatembea na kutembea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafikiri kwamba haviwezekani, kumbe ni uoga wetu tu. Mchungaji mmoja alitupatia kisa. Walikuwa katika safari. Sasa walipokuwa katika safari akaona mnyama, kuna wale wanyama wenye mapembe ambayo yana matao. Mlishawaona?
Ndio.
Kuna wanyama wakubwa wana mapembe yenye matao. Sasa alipomuona yule mnyama yeye akasema hiki kitu hakijawahi kuwepo. Ni pepo ni mnyama pembe alafu matao. Ah, ndio. Kimbia akakimbia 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 akakimbia. Sasa kabila alivyokimbia na huko alikuwa ameshashituka, moyo ukaanza kudunda du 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 du. Kwa hiyo anakimbia, kila akitaka kusikia anasikiliza ki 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 ki. Anasema yeye nakufa nakufa, yana naongeza mbio naongeza mbio, kila akijaribu kusikia anasikia ki, kumbe ni moyo uko unadunda. Alikimbia. Mwisho akachoka akasema sasa hapa mimi nakufa, kama linaniua liniua hapa hapa. Akaangalia nyuma haoni kitu, ila anasikia gi gi gi. Anageuka anasikia gi gi gi. Baadaye alipotulia kumbe ni moyo. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wengine kwa sababu alishaambiwa kwamba hili haliwezekani, basi moyo unadunda, kila akigeuka anasikia gi gi gi, kila akigeuka gi, anaongeza mbio, hatuwezi hatuwezi hatuwezi, kumbe tunaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna mtu ana swali au nyongeza, siri ya mafanikio, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa katika mambo yako yote unayokwenda kuyafanya, yoyote unayokwenda kuyafanya. Ikiwa ni safari ya kwenda mbinguni, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mbinguni tunakwenda. Kuna watu walishakata tamaa kwenda mbinguni, wanasema hatuwezi. Kama yule mchungaji alianguka, yule askofu alishaanguka, yule naye alishaanguka, si ndio tutaweza? Alishakata tamaa, mwisho huyo hawezi kwenda, na kweli haendi. Kwa hiyo kile unachokiwaza na yani kile unachoona mtu anakitenda ndivyo alivyo, ndio mawazo yake hayo, yanakomea hapo. Sasa badili mawazo. Bwana asifiwe.
Amina.
Badili mawazo, badili mawazo mahali ulipo. Anza kuwaza vitu vya kwenda mbele, anza kuwaza mambo ya mbele, anza kuwaza mambo makubwa. Haleluya.
Amina.
Je, kuna mtu ana swali au nyongeza? Karibu. Niliona unanyosha mkono.
Amina.
Hamna haja ya maji. Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mimi nipende kuwapongeza uongozi wa kanisa, maana jambo hili au kipindi hiki ni kizuri mno, kinatufanya kutuimarisha kiroho. Kwanza tunapata faida nyingi mno. Huenda mimi nipende kuwaomba vipindi kama hivi viendelee na zaidi ya hapa. Nachukulia pointi moja ambayo nasema kwamba tuwe na moyo wa ushujaa. Kuwa na moyo wa ushujaa ni jambo zuri mno. Mfano, mimi naweza nikaongea na vijana ambao ni wa umri wa miaka 35 kurudi chini.
Hao ndio nataka niongee nao siku ya leo kwa faida ya kanisa. Tunapowaza, mimi naona hatutafanya makubwa zaidi. Nikipiga tathmini zangu mimi, naona watu wanaowaza na watu wanaofikiri wanafanya mambo makubwa kuliko wanaowaza. Kwa sababu gani? Mtu anayewaza anawaza kitu anachokiona kwa mwingine, halafu unaenda kutenda kwa kumwiga mwenzako. Lakini mtu anayefikiri anafikiri jambo ambalo halipo na kulileta, analitoa kwenye idea, analitoa kwenye ubongo, halafu analileta kwenye mtazamo wa kitu halisi na linawezekana. Tukifikiri tutafanya mambo makubwa. Hebu tujiwaze kwa kawaida. Mfano, mtu aliyetengeneza ndege, hivi aliwaza au alifikiri? Mtu aliyetengeneza ndege alifikiri ya kuwaza, maanake alifikiria akaumiza kichwa, akafika mbali, akaona kitu hiki kinaweza kikapaa, ambavyo kwa enzi hizo na miaka hizo kilikuwa hakipo. Kwa hiyo na sisi ili tufike mbali, inatakiwa tufikirie. Maanake tutakapofikiria tutaumiza vichwa, tutaumiza vichwa zaidi ya zaidi na zaidi, mwisho wake tutafanya vitu vikubwa. Ila tukiendelea kuwaza, tutawaza vitu tunavyoviona kwa wengine, na tukifanya vitu tunavyoviona kwa wengine, bado tutaendelea kufuata mkondo, kumfuata mtu aliyetangulia inakuwa ni ngumu kumfikia. Lakini ukifikiria jambo ambalo halipo, mfano kwa mtu anayewaza anaweza akajiuliza kwamba labda nichukulie wakina mama wanaofanya biashara sokoni. Unaona kitu ambacho wenzako hawakifanyi pale sokoni, halafu unapokiona kwenye kufikiria unakileta sasa kiuhalisia. Kila kitu kwa sababu wenzako hawanacho, utauza mno, ili waje wakuone wewe, alafu wakawaze kufanya kama wewe. Wewe utakuwa umeshapiga hatua. Ila kama tutaendelea kusema tuwaze, tutawaza haya tunayoyaona. Mfano wa Afrika sasa hivi, kwa sababu tunawaza, tunafanya vitu vya kuwafuata wenzetu weupe. Kwa sababu tunawaza, tunakuwa ni mafundi wa kurekebisha basikeli. Yaani basikeli inaharibika, unaenda kwa fundi, anainyosha, anakaza zile nani, zile spoke, anapanga kwenye goroli na nini, vitu ambavyo vilitengenezwa watu wengine. Kwa sababu hayo ni mawazo, aliangalia jinsi wanavyofanya wenzake na yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kuwaza, sio kufikiri. Ila tukifikiria tutafanya vitu vikubwa mno. Kwa hiyo niwaombe washiriki wenzangu, hasa wa umri huo nilioutaja, tusibweteke na hali tuliyo nayo. Tusione kwamba hapa tuko vizuri. Ikiwa tutaendelea kuwaza zaidi na zaidi, kama alivyosema aliyenitangulia au kiongozi wa kipindi hiki, hata hii simenti tutaiona haifai, tutabandua, tutaweka vigae. Madirisha haya tutaona sio hadhi yetu, tutatoa, tutaweka vitu vingine. Na kwa sababu hiyo tutawafanya na wengine kushituka na kufanya kile tunachokifanya. Na hii tusifanye kwamba kama alivyosema kwamba sisi wa Chemichemi watu wachache tutaendana tu na hali hii hii. Hamna. Kanisa letu la Chemichemi wanaume ni wachache, wengi ni wanawake. Sasa hawa wanawake, wanaume tuliomo wachache, tuendelee kupanua vichwa. Ni namna gani tunaweza tukafanya kazi ya Mungu na hatimaye tukapanua hata maslahi yetu nyumbani. Kwa hiyo mimi ni nyongeza yangu naweza nikakomea hapo. Ila sasa niombe watu tuwe na mtizamo tofauti, tuwe na maono. Mtu mwenye maono ni kufikiria. Uweze ukasema una maono halafu unafanya vya mwenzako. Hayo sio maono. Hayo ni yale yale mawazo ambayo unapita kwenye njia ya watu wengine. Asante.
Bwana kubariki. Je, kuna mwingine? Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Binafsi nipende kushukuru kama mwenzangu alivyotangulia kusema, Mungu aliyewezesha uongozi wa kanisa kuona kwamba ni vyema watu kuwatia moyo katika somo la jioni ya leo. Nadhani kwamba nyongeza yangu, kama tulivyoweza kujifunza kutoka kwa mtu shujaa aliyeonekana kwamba alipambana na kumwamini Mungu wake, ili kwamba akiwa na tumaini kuwa Mungu aweza kumsaidia na kumwezesha, na mwisho wake akawavusha wale wana wa Israeli katika nchi ambayo ilikuwa imeahidiwa. Hivyo sasa nikawa najaribu kufikiri kwamba kwa nini wale watu maombi yao waliokuwa wameomba yalijibiwa. Waliomba kwamba ingekuwa vyema kuliko kwenda kupambana na maadui ambao Mungu ametupa nchi ile, lakini kuingia ni lazima tuweze kupambana na kuwa na imani. Wakaomba kwamba ni vyema tuweze kufa humu jangwani, na maombi yao yakajibiwa. Sasa ndugu zangu, katika jioni ya leo nilikuwa natamani kwamba tuweze kujifunza kwa hao wenzetu. Kadiri sisi tunavyokuwa na imani ndogo katika maisha yetu, kadiri sisi tunavyokuwa na wasiwasi, tunavyolegeza msimamo na imani katika maisha yetu, ndivyo maombi yetu yatakavyozidi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu unapoomba na kusitasita kwamba kitu hiki siwezi, ni dhahiri kwamba hata moyo wako na nafsi yako na mwili wote unasema kwamba huwezi. Maana nimewahi kushuhudia mwanaume unapokuwa na changamoto, kuna watu nakuta wanaendesha baiskeli, ana mzigo mkubwa. Sasa bahati mbaya inateleza, baada ya hapo mzigo unaanguka na yuko peke yake, haoni msaada wa kuweza kumsaidia kunyanyua ule mzigo, na akawa porini, anajihami na kutumia jitihada zote ambazo anaona kwamba zinafaa ili aweze kunyanyua mzigo ule, na anafanikisha kwa sababu anakuwa haoni kitu kingine cha pembeni cha kumsaidia. Lakini bado kama ni kwenye mashindano fulani ya kunyanyua mzigo, ukishajiambia nafsini mwako kwamba mzigo huu siwezi nikaunyanyua, lazima inakuwa hivyo, na mwili wote unasema kwamba bosi amesema huu mzigo hatuwezi kuunyanyua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba katika maisha yetu ambayo sisi ambayo Mungu ametupatia kwenye hii dunia, ni vizuri tunapokuwa tunahitaji kufanya jambo fulani, jambo la kwanza tuwe na imani na Mungu wetu, kwa sababu yeye mwenyewe Yesu alisema, ombeni neno lolote nami nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani tunakuja kwenye maombi ya Jumatano, unakuta unasema watu wenye mahitaji, lakini sasa pale kwenye mahitaji mtu anawaza hivi, tuombee nini katika siku ya leo? Unakuta mtu anasema labda tuombe Mungu atusaidie kamvua, au Mungu atusaidie Roho Mtakatifu, au atusaidie nguvu ya kiroho mioyoni mwetu. Lakini unakuta ile jitihada ya kumtafuta yule Roho Mtakatifu hana. Mimi mwenyewe hili somo niliwahi kukutana nalo mwaka 2021 wakati ninaamini. Mzee wa kanisa vipi hivi aliweza kufundisha somo hili la kuomba mambo makubwa ambayo tunaona kwamba hatuyawezi. Kwa sababu Mungu katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3 anasema, niiteni nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo wewe huwezi kuyajua. Kwa hiyo wakati huo baada ya kusema kwamba tuwe tunaomba maombi ambayo tunaona kana kwamba kwa akili za kibinadamu hayawezekani, binafsi nilikuwa naona watu wanafanya biashara kwenye maeneo tuliyokuwa tunaishi. Mimi mwenyewe nikawa sina mtaji, nikasema sasa tumeambiwa siri, nimeshajua sehemu ya kubonyeza. Na wakati huo huo watu wengi magari yamo kichwani, lakini shida ni kuyaondoa, kuyatoa kichwani, kuyaweka katika uhalisia kama mwenzangu alivyosema. Baada ya hapo nikabidi nianze na maombi ya siku mbili ya kufunga na kula usiku. Nikamwambia Mungu, ilikuwa ni mwezi wa tatu tunaelekea mwezi wa tano, nikasema Baba, tazama watu wengine naona ni wafanyabiashara, lakini mimi mwenyewe ninatamani japo sina mtaji, na mtaji wangu kwa kweli naona ni nguvu nilizo nazo, ila kwa kutumaini hili ninaomba ukanisaidia kufika mwezi wa tano unipatie mtaji na mimi niwe miongoni mwa watu watakaofanya biashara. Jambo hilo nikaliweka dhahiri moyoni, nikawa ndio wimbo wangu. Na ilifika humo katikati, wakati tunakaribia mwezi wa tano mwishoni mwishoni, nikapigwa simu na mzee wangu akasema, kwa kweli ninahitaji kuzungumza na wewe, uje tuongee jambo moja. Maana wewe ni kijana wangu wa kwanza, ninajua na wewe kuna mambo ambayo kidogo unaweza ukayafanya, lakini tangu tupo mtu watoto wadogo ulikuwa unatoka shuleni unaenda kuchunga ng'ombe, kwa hiyo uje tuzungumze. Akaniambia, lakini mimi ni mzazi wako, wengine wanawanunulia suti, mama zao wanawanunulia kitenge. Akasema katika kuongea Ni vizuri utafute angalau tutakachokiongelea, kwa sababu kuna methali ambayo wanasema sisimizi wanaongelea kwenye kamfupa. Baada ya hapo nikawaza ninafanya nini, nikaenda nikanunua mbuzi wa shilingi 40,000. Wakati huo nikachukua kereti la soda, nikasema mzee, nimekuja. Akasema kwa sababu umefanya hivyo kuhusu swala la mchele mimi nitachangia. Akanunua mchele baadaye. Nilishangaa, akaniambia sasa kwa kweli mimi nimewaza kuna kandama. Kandama wewe chukua, utafanyia unavyotaka, kama unataka ufuge, kama unataka ukauze, najua na wewe tulisaidiana mambo mengi. Maana miongoni mwa mtaji niliyokuwa ninauzia nilikuwa nahitaji 500,000 kwa ajili ya kumaliza hesabu zangu nilizokuwa nimezipanga. Baadaye nilipoipata nikasema sasa Mungu hapa amejibu maombi yangu. Nikamuuza, na miongoni mwa pesa niliyoipata haikuzidi hata 100 wala haikupelea hata 100. 500,000 kamili nikazishika, nikaanza kufanya biashara. Lakini nikashangaa uwepo wa Mungu kwamba Mungu vile unavyoomba ndivyo unavyojibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, watu ambao tunajua kwamba Mungu wetu ana nguvu na anaweza kututendea mambo makubwa, tusiishie kuomba mambo madogo madogo. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa watu ukawaza nifanyeje, ikawa ndilo ombi lako, ukashinda njaa kama ni wiki nzima unalala kanisani unaomba Mungu nisaidie baisikeli na mimi niwe nachota maji kama wengine. Usifanye hivyo. Badala yake tuombe vile ambavyo tunaona kwamba haviwezekani katika maisha yetu, ili kwamba hata Mungu atakapolijibu hitaji lako ikaweze kuwasaidia na wengine. Asante na Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ninadhani mnazo nyongeza nyingi na maswali pia, labda kuna mtu mwingine amebaki, tumpe nafasi mmoja kwa ajili ya nyongeza. Ni wakati wa kupumzika. Kuna mtu ana nyongeza au swali juu ya yote haya ambayo tumeyazungumza? Bwana wabariki.
Amina.
Tuombe. Mfalme wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa hutuachi peke yetu. Kile ambacho naona ni hitaji kwetu unakitoa kwetu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Muda huu sasa, baada ya somo hili, tunakwenda katika mapumziko. Ombi letu kubwa tu, tunaomba haya ambayo tumejifunza utusaidie kuyaishi, na kupitia mafundisho haya Baba utujalie kufanya mambo makubwa katika kanisa lako.
Amina.
Tujalie kufanya mambo makubwa katika jamii inayotuzunguka, lakini tujalie kufanya mambo makubwa katika familia zetu. Asante kwa kuwa utatenda hivyo. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Mungu awabariki.